Mtazamaji wa Ruvuma TV, wahenga wanasema kabla haujafa haujaumbika. Mbele yako unayemuona ni mtoto Karen mwenye umri wa miaka 5, ni mlemavu wa viungo, anasumbuliwa na tatizo la degedege na kichwa kikubwa, hali iliyopelekea toka akiwa na umri wa miezi 4 kuwekewa mpira kichwani kwa ajili ya kutoa maji. Mtoto Karen kwa bahati mbaya amempoteza mama yake na baba yake hajulikani alipo, ila kwa sasa anaishi na wazazi wa mama yake, yani bibi na babu upande wa mama, ambao nao pia ni wazee.
Naitwa Filomena Vintani Chale, ni mkazi wa Londoni. Ninasumbuliwa na mjukuu ambaye mpaka sasa hivi amefunga miaka 5 na miezi 2. Huyu mtoto ana tatizo la kichwa kikubwa, halafu ni mlemavu na kila kitu cha kumsaidia mimi mwenyewe.
Kwa sasa Karen anahitaji kiasi cha shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu ili kunusuru uhai wa maisha yake.
Huyu mtoto wameniambia nimpeleke Muhimbili, nisimcheleweshe. Nikimchelewesha manake atapoteza maisha, kwa sababu huu mpira toka walivyomweka una muda wa mrefu, toka 2017 hawajamuweka, na hana mama wala baba. Mama mimi, baba mimi na babu na mume wangu, na wote ni wazee, hatuna mbele wala nyuma, na maisha tunayoishi ni magumu.
Akizungumza na wanahabari waliomtembelea mtoto Karen nyumbani anakoishi na mlezi wake ambaye ni Bibi Filomena Charles mwenye umri wa miaka 65, amesema Karen alizaliwa vizuri, hali ya afya ilianza kubadilika akiwa na umri wa miezi 4, ambapo tangu mwaka 2017 aliwekewa mpira kichwani kwa ajili ya kutoa maji. Hadi sasa hajabadilisha kutokana na hali ngumu ya maisha, hali inayohatarisha uhai wa maisha ya mtoto Karen.
Mtoto alizaliwa vizuri kwa kweli, alizaliwa vizuri, amekuja kubadilika akiwa na miezi 4. Tukaona tu kichwa kinakuwa kikubwa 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 siku hadi siku, ikabidi tumpeleke Muhimbili. Alimpeleka mamake wakati yupo mzima. Kufika kule wakamwekea mpira kichwani toka 2017. Toka hapo hawajawahi kumpeleka tena. Kipindi anajiandaa kutafuta hela ili arudi tena kule, mamake kampata homa, tumeuguza sana muda mrefu, mpaka kufika mwaka jana mamake akatuacha. Kwa hiyo hata alivyokuwa ametuacha, hali ya kifafa kupitia huu mpira ilikuwepo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kweli nateseka naye huyu mtoto, kwa kweli napata naye shida, siondoke, ninavyoondoka na yeye mgongoni, ninavyorudi ninamshusha. Sina msaada mwingine zaidi ya mimi mwenyewe pamoja na babu. Naombeni msaada. Si kusema kwamba sina watoto. Watoto wakisha kuwa wakubwa, sio wa kwako, wakishaolewa nao wana majukumu ya kwao, na tena hawana kipato cha aina yoyote. Kwa hiyo na waombeni Watanzania wenzangu, chonde chonde, naomba misaada yenu ya kifedha ili niweze kumnusuru huyu mtoto.
Karen ana ndoto kama walivyo watoto wengine na alikuwa akisoma darasa la awali katika shule ya msingi London, ila kutokana na changamoto anazozipitia imemlazimu kusitisha masomo.
Leni Francis Mungila. Bibi, na miaka mingapi?
5.
5. Nataka kuwa mwalimu. Mimi mpira huu unanisumbua.
Sisi sote ni watoto wa mama mmoja ambaye ni Tanzania. Watanzania tumejaliwa ukarimu na huruma. Tuungane kwa pamoja kuokoa maisha ya mtoto Karen kwa kumchangia ili akapate matibabu hospitali ya taifa Muhimbili.
Na hatuna msaada wa aina yoyote. Tunahitaji msaada kwa Watanzania wenzangu, kwa rais, kwa mabunge, kwa wakuu wa mikoa, Kwa watu binafsi, kwa kweli naombeni misaada yenu.
Kama nilivyosema awali, kwa sasa Karen anahitaji kiasi cha shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Kabla hujafa haujaumbika, ni maneno ya wahenga, na wanasema mtoto wa mwenzako ni wako. Tuungane kumchangia Karen, tuungane kuokoa maisha ya Karen, tuungane kuhakikisha ndoto za mtoto Karen zinatimia.
Yeyote yule atakayeguswa na matatizo ya mtoto na ya kwangu, namba yangu naitwa Filomena Vintani Chale, 0752734794.